Ndiyo, ni wengi sana ambayo walioanza politics hapa Kongo na sijazaliwa hata. Tunatumika nao pia, wametumia experience yao ambaye waliopata hii miaka yote kucontribute ku makazi mbalimbali ambaye tunafanya kwenye Senate. Yani nawaza kama Senate ni chamber kuu ya parliament yetu, na tunawaza kama ni vizuri pia kukue wale wazee ambayo waliotumikia nchi, kwa sababu pia wana mashauri mbalimbali ambaye wanapatia nchi, wana mashauri ambaye mbalimbali pia wametupatia, kwa sababu wakati tuko vijana pia inabidi tujifunze pembeni ya wazee, inabidi tujifunze pembeni ya wale ambaye waliotumika mbele yetu na wale ambaye wataweza kutupatia mashauri fulani fulani, lakini sio kusema ya kwamba watabakia milele pia kule. Kuna wakati pia kupumzika, na mimi nawaza kama wale ambaye wanachoka sana inabidi wapumzike, waache nafasi kwa vijana na wale ambaye wana miaka ya nguvu sana ya kutumikia nchi.
Kabla tumalize, kuna swala uko Kalemi unamaliza ziara yako, tuambie kwa nini umekuja Tanganyika?
Nimekuja kwanza kwetu Tanganyika. Tanganyika ni kwetu, nimekomea hapa, nimesomea hapa. Pia fasi nyingine pia kwa nchi ni kwetu, kwa sababu nimezaliwa Bukavu. Mama yangu ana familia kubwa sana Goma. Nawaza kama na mimi pia niko mchaguliwa wa Haut-Katanga huko Lubumbashi. Yani mimi niko national product, Gisu amesema siko tu mwananchi ambaye yuko wa province moja. Yani unaona nimetembea Kongo nzima, na kama unaangalia vision zangu na vision zangu nyingi ni za Kongo nzima. Aiangalie tu province yangu ambaye ya origin ambaye nilikomala wala nilizaliwa wako wala fasi ambaye walinichagua, kwa sababu hata mkiona kwenye Senate mimi natetea jimbo zote, nimetetea mikoa yote ya Kongo, nimetetea provinces zetu zote Kongo nzima, kwa sababu vision yangu ni kubwa kwa ajili ya Kongo. Vision yangu pia iko kubwa kwa ajili ya Afrika, na mimi nawaza kama siwezi nikajilimit kwenye province moja.